Ya Ibrahim Class King Class Mawe dhidi ya Hamis Bakari Muay Thai, na imemalizika kwa technical knockout katika raundi ya 7, mshindi akiwa ni Ibrahim Class. Ibra, ambaye moja kati ya maswali ambayo nataka kumuuliza ni kana kwamba ulicheza kwa raundi 5 ukaanza kupigana katika raundi ya 6.
Kwanza kabisa napenda kushukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushinda fresh, na pia nisiwe mchoyo, nashukuru Just Fit kwa kunipendezesha na Just Fit nambari 1 Lula imenyoka. Kwa hiyo pia kushukuru pia Brother Robi One Farmers kwa support yake. Pia bila kushukuru Azam TV akiwepo na Brother Ali Mo kutoka Mabibo na Brother Ali Banika kutoka Tanzania Tabata, mlezi wa wana wa Tabata. Kwa hiyo sema na pia kwamba nashukuru pia na HBO Boxing kwa support kubwa. Pia napenda kusema kwamba Ibrahim Class najielewa, najitambua, najua kabisa Hamisi ni bondia mzuri ambaye kaingia kwenye boxing, lakini bondia mstahimilivu. Lakini watu mlikuwa mkunje mnaona kama namgusagusa, lakini yeye ndio alikuwa anajua. Kwa sababu mimi na mapigo ya kimya kimya, yani kimya kimya, yani sikupigi vizuri, yani sikupiga, unaona mkikaa mkiangalia kama siwapigi, lakini namtekenya tekenya. Yani kama mwenyewe mwisho wa siku anavua, lakini namsifu Hamisi kwa kuwa ndo kaanza kwenye boxing. Ni bonge la bondia, bondia mzuri na ina imani kabisa. Pia kushukuru pia Rais wa Zanzibar kwa kuwapa vijana, yani kama ni nusu ya watu wa Zanzibar, kawapa ajira, kwa sababu walifungiwa kwa miaka mingi sana, wakawa vijana washindwa kuonesha uwezo wao. Lakini na imani sasa hivi Rais wa Zanzibar, Mwenyezi Mungu akuzidishie, akuongezee, uzidi kudumu ndani ya Zanzibar, pia akiwepo na Mama Samia. Tuko pamoja sana, muendelee kutuongoza watoto wenu, tuendelee kufanya vizuri na michezo iwe juu ndani ya nchi ya Tanzania.
Eh bwana, Ibra anasema katika raundi za kwanza ni kama alikuwa anakugusagusa lakini ulikuwa unazisikia. Ni kweli ulikuwa unazisikia ngumi za Ibra katika raundi 5 za kwanza kabla ya raundi ya 6?
Unajua niseme kitu kimoja. Kwanza kabla sijajibu swali lako, na niwashukuru sana Watanzania na Wazanzibari wote waliohudhuria katika event hii, wamekuwa wastaarabu, wameshuhudia burudani ambayo miaka mingi sana hawajaikosa. Pia niwashukuru sana Just Fit kwa kunisimamia kwenye mazoezi, niwashukuru Kaseba Gym pia, serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kamisheni yetu ya ngumi za kulipwa Zanzibar, hongereni sana. Wanasema kwamba uhondwa ngoma uingie ucheze, unaona? Unajua ukikaa nje unahisi kama labda wale jamaa wanagusana hivi, labda punch hawazifiki vizuri, lakini laiti kama unaweza kuingia ukajaribu, ndio utajua kama ngumi zinauma au ziumi. Hapa sisi hatukuja kufanya mchezo. Ibra akafanya mazoezi, amekaa kambi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo haiwezi kupanda hapa ulingoni ukasema kwamba ananigusa ananigusa, haiwezekani. Mimi nampiga Ibra, mnasema kama labda punch hazifiki. Lakini ukimwangalia Ibra amepata kati, ukimgonga na vichwa si kama ni ngumi. Sasa kwa nini unasema punch hazifiki? Punch zinafika na ngumi zinauma. Uamini, njoo ujaribu.
Hongera kwa performance, lakini pia tuambie matayarisho yalikuwaje?
Pia napenda kushukuru pia uongozi wangu wa gym, na pia kushukuru pia na brother zangu ambao walisupport katika hili, kipo Just Fit.
Tuambie mpinzani alikuwaje? Maana watu wakasema ulikuwa kama unamlealea hivi.
Mpinzani alikuwa mzuri, mpinzani alikuwa mzuri na vile vile kwamba mpinzani alikuwa ni mzuri na vile vile kwamba tunasema kwamba mchezo ulikuwa mzuri na mpinzani alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo cha kusema kwamba ni Hamisi ni bondia mzuri ambaye akajitahidi kucheza kwa sababu kwenye kickbox, katoka kwenye kickbox akaingia kwenye boxing. Kwa hiyo akacheza vizuri, nisiwe mchoyo kwa kumpa fadhila fresh, nacheza fresh kwa sababu nilijua kabisa ndo anaanza kwa sababu kali maliza mapema pambano, kwa sababu nilijua kabisa Hamisi lazima kidogo aendeende kidogo mpaka baadaye mwenyewe. Lakini kwa shaka nikamaliza muda wote, lakini kwa sababu ngoja niwache kwanza na kidogo aoneshe upinzani kidogo. Kwa hiyo sema moja moja tu pale nikatisha kwa sijapa laza mashabiki zangu kidogo, lakini kwa kunaendelea kwa kusema kweli ndio kwa toboi. Yaani na kusema mwalimu wangu akasema bwana kamalize. Tushacheza kamaliza kiko na kwa sababu mwenyewe kama kusalenda nikaona haina shaka.
Kwa hiyo vile ulivyokuwa ukitrain na mbwa kudanki naye kuboksi naye, tumeona hapa matokeo yake.
Ya. Sababu mimi napiga yangu sasa napiga mtu story ngumi huku. Nampiga snap master kinyogoli. Hapo na brother Dula ndani ya PSSF kwa train power na fitness na kila kitu. Nashukuru sana kwa sababu wanifundisha mapigo na kuwa na punch na wale watu wakiangalia nje wanaweza kama mpe namgusagusa, lakini mwenyewe anaisoma anajua kabisa bwana hii punch. Kwa hiyo ni bondia mzuri mvumilivu.
Ni heshima iliyoje kuweza kufight katika pambano ambalo mgeni rasmi ni rais.
Yaani kwa jamii itakuwa ni historia yangu, hata baada nikija kuacha ngumi huko nitakuwa sema ni historia yangu, lazima ngumi Zanzibar zilifungwa mwaka fulani na mwaka wa kufunguliwa mimi ndo nimefungua, imekuwa nzuri, imenikadi ndio mimi. Kwa hiyo da Mwenyezi Mungu azidi kutuonesha milango, kutufungulia vitu vingine. Pia kushukuru pia Tosh kwa msaada mkubwa kwa ndafu pambano fight for fight Zanzibar.
Unawaambiaje mabondia ambao wamefunguliwa fursa hii leo kutokea hapa visiwani Zanzibar na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya hapa Zanzibar, visiwani Zanzibar tuseme?
Mabondia Zanzibar wafanye kazi, waliokata tamaa sasa hivi waingie kwenye boxing, wafanye mazoezi na walimu wao, wasikize walimu wao. Na imani kabisa Zanzibar ya sasa hivi baada ya miaka mitatu inakuja miaka miwili itakuwa sio Zanzibar ambayo tunasema sasa hivi kwamba mabondia hamna Zanzibar. Sema mabondia hapo wazuri na imani sasa watajituma kwa sababu ni moja ya riziki. Pia kumshukuru pia Rais wa Zanzibar na kamisheni na Rais wa Zanzibar kwa kufungua ngumi, kwa kuona vijana kuna riziki, yani 30% vijana wanategemea kupata riziki kupitia mchezo wa ngumi. Kwa hiyo wakawa wengine wanaacha ngumi, wanakata tamaa kuja kucheza Dar es Salaam ngumi. Kwa hiyo elimu kwa nyuma, na mara nyingi nilikuwa napiga sana kelele hata kwenye vyombo vya habari kwamba naomba wana Zanzibar wafunguliwe ngumi zimani zichezwe, na kweli tumeomba Mwenyezi Mungu katusikia na rais kafungua ngumi Zanzibar karuhusu. Kwa hiyo hii ni moja.
Tumekuona unainka support, uliingia ukiwa na shida ya mguu ama umetokea ulingoni?
Hamna, mimi na staili nyingine za kuingia ulingoni. Kwa hiyo kesho nataka naingia hapa nimekata kichwa, usishangae kwa sababu ni staili zangu.
Ulikuwa unamvuruga kidogo mpinzani.
Hamna, yani najua wenyewe wanajua sasa hivi, yani mimi kifika kitu sasa hiyo sio kwamba naumwa, hapana.
Patikana mpinzani wako Ibrahim Class, kwanza umeyapokeaje matokeo?
Hii haina matokeo kwa sababu matokeo nimeyatoa mimi mwenyewe. Imefika hatua kwamba nimehisi kuna kitu katika mwili wangu, kwa hiyo sikutaka kulazimisha, yakaja yakatokea madhara makubwa zaidi ya. Unajua katika mchezo kuna pumzi, kuna mwili kuchoka na nini. Kwa hiyo kuna hali fulani tu ilinitokea, kwa hiyo nikahisi kwamba ni bora tu cancel, tuangalie masuala mengine ili uko mbele asije akaja kutokea matatizo mengine makubwa zaidi, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Lakini pia nimpongeze pia Ibra, ni bondia mstaarabu, ni bondia mkali, na niseme kwamba pia niseme nimejitahidi. Haikuwa lengo langu kufika raundi ya 7, ilikuwa lengo langu ni kumaliza, ikiwezekana pia nishinde, lakini ndio hatuwezi kupingana na matokeo, ndio ishakuwa hivi.
Ulisikika ukisema una uzoefu wa miaka mingi sana ulingoni, umeshift kutoka upande mwingine kuja kwenye box. Kocha wako Kanda Kabongo pia amesema mnaingia kama underdog, lakini mtaenda kuonyesha upinzani mkubwa kwa Ibrahim Class. Matokeo yamekuja kuwa tofauti, maandalizi hayakutosha au mambo yalibadilika katikati ya safari?
Mimi nafikiri kwa mwenye akili na mwenye macho, mpaka hapa tumeonyesha upinzani mkubwa sana. Sifikiri kama ule Mexico aliocheza na Ibrahim Class alifika raundi ya 7. Sidhani. Sasa iweje Hamisi Muay Thai ni bingwa wa kickboxing, ameingia mara ya kwanza kwenye boxing anafika mpaka raundi ya 7. Mimi nasema mpaka hapa kwamba ni upinzani mkali tumeonyesha.
Kupoteza ni ugeni kwenye boxing ama la?
Hapana, ni kutumia silaha moja wakati tuna silaha nyingi. Kwa hiyo tungeendelea huko mbele, sidhani labda ningeweza kutumia hata mguu.
Moja kivipi?
Una nafasi ya second kwenye kona. I mean kocha wako alikuwa akikupa maelekezo. Alikupa maelekezo ya kutumia silaha moja au wewe mwenyewe?
Maelekezo ya kocha ni kucheza boxing. Lakini sasa hapa tuseme kitu kimoja kwamba pumzi pia ilikuja kuchangia, kwa sababu kuanzia raundi ya 5 na ya 6 nilijaribu kuforce sana, lakini sasa wakati mwingine nilikuwa namkosa, wakati mwingine nampata. Kwa hiyo tukubaliana na hali, pumzi ilifikia wakati ikawa kama imefika mwisho hivi. Sasa ni bora usarende kuliko kuja kutoa sababu nyingine za kipumbavu, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi.
Ibra anasema ngumi zake akipiga ni kama vile tunaona hazifiki, lakini wewe mlengwa ndio unajua maumivu yake. Hebu tuelezee kile ambacho Dula alikuwa akikifanya kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya saba.
Hakuna ngumi isofika. Ngumi za Ibra zinafika na nazisikia. Ngumi zangu zinafika kwa Ibra na anazisikia. Ndio maana leo mnamuona na cutting kwenye jicho pale. Sasa mtu anayesema kwamba ngumi hazifiki, hebu mwambieni aje hapa ndo ulingoni na gloves.
Kocha, tumalize kwa namna ambavyo umemtayarisha na mlisema anaingia kama underdog na mwisho wa siku matokeo yamekuwa haya. Nini unazungumza?
Mimi kikubwa nachozungumza, kwanza namshukuru promoter na namshukuru Rais wa Zanzibar na serikali yote ya Mapinduzi ya Zanzibar kwanza kuruhusu professional boxing kurejea mitaani Zanzibar. Pili, kuhusu michezo ya leo, kilichotufelisha kidogo mimi nadhani ni uzoefu ya ulingo, kwa sababu upande wa kickboxing Muay Thai ni mzoefu sana wa kickboxing, lakini amezoea kucheza raundi 3 hadi raundi 5. Kwa hiyo baada ya raundi 5 nimefeel weakness upande kwake yeye. Kwa hiyo baada ya raundi 5 nimeona weakness kwake yeye. Kwa hiyo weakness ya fitness baada ya raundi 5.
Gani hiyo?
Yeah, baada ya raundi 5 nimeona fitness upande wake yeye.
Ilikuwaje akawa anatumia silaha moja?
Raundi ya sita nimeona tayari kuna weakness kubwa. Kwa hiyo unajua ukishazoea kucheza raundi 3, raundi 5, uje kucheza raundi zaidi ya 6, Kidogo ni changamoto, ndo kilichotokea. Usisahau kwamba tulikuwa tunacheza na bingwa mbobezi wa michezo wa boxing anayejielewa na kujitambua. Kwa hiyo sisi niliongea kwamba tunakuja kama underdog, lakini tumeonyesha michezo, hatukuwa wanyonge. Kikubwa zaidi tumeonyesha uwezo wetu, ilipoishia imeishia, tunakubali matokeo, tunajipanga.
Shukrani.
Asante.